Shiriki imegawanyika sehemu mbili, kubwa na ndogo. Hii yenye kujificha, kuna muda unaikuta kwenye shiriki kubwa na kuna muda unaikuta katika shiriki ndogo. Katika shiriki kubwa ni kama vile wanafiki. Wanafiki wao wameficha ule ushirikina wao, wakadhihirisha Uislamu. Kwa hiyo ikawa mambo yao yote wanayofanya wao hayakubaliki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani sio kaona maadamu mnafiki anaswali basi kuna ujira wa ile swala yake, la, sababu huyu asili yake ni mshirikina, asili yake ni mtu ambaye amempinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa anayafanya haya ili kuonyesha waumini kwamba mimi ni miongoni mwenu. Kwa hiyo ni ria hii, ajionyesha na watu hawawezi kujua, hatuwezi kumjua mnafiki. Labda Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuwa akifanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anampa wahi, lakini ukimuona hivi mnafiki ana sifa kama za kwako, anaswali na pengine katika vita akawa kwa upande wako, akashika panga akashajihisha pale, tukubali Waislamu tunaonewa, lakini kumbe ni mnafiki. Kwa hiyo shiriki yake imejificha, haionekani. Lakini pia shiriki hii hafi inaweza ikawa ni shiriki ndogo kama ardhia. Anaswali mtu sunna hapa, hatuwezi kujua anaswali kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya kwetu sisi tumuone. Kwa hiyo huwezi kumhukumu mtu kwamba swala yake pale hamna kitu, anajionyesha tu, angeswali sunna pale mbele za watu. Au pengine kaona mtu ameswali pembeni, lakini ana malengo yake pia kwamba mbona kaenda kule, yule analia kabisa yule, kumbe anapoenda kule pia watu wamuone kwamba kainuka kaenda na mfano wa hivyo. Kwa hiyo shiriki hii ndogo inaingia pande zote mbili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ashirku fi hadhihi al-ummati, shirki katika huu umma, akhfa min dabibi namlati sauda, ni yenye kujificha kuliko kutembea kwa mdudu chungu mweusi. Shirki katika umma huu ni yenye kujificha kuliko kutembea kwa mdudu chungu sisimizi mweusi, ala safatin saudaa, katika usiku, katika weusi uliokuwa safi, ala safatin saudaa, katika weusi uliokuwa safi, fi dhulumatil laili, katika kiza cha usiku, kiza kinene. Yani namna ambavyo inakuwa ni tabu kumuona sisimizi mweusi anatembea, tena sehemu anayotembea ni usiku safi kabisa, kwa maana usiku ambao umekolea, tena fi dhulumatil laili, kwenye kiza kinene, sehemu hauoni, lakini mpaka uje kujua kama pale kuna sisimizi anatembea, si jambo jepesi. Ndio namna ambavyo shirki katika umma huu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ilivyojificha. Kisha akasema Sheikh rahmatullahi alaihi, wa kafaratuhu qawluhu, na kafara ya shirki ndogo hii ria, ukiona nafsi yako huielewi, basi mara nyingi unakithirisha dua hii, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'a wa ana a'lamu wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lamu. Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, hakika yangu mimi najilinda kwako, an ushrika bika shay'a, kukushirikisha wewe na chochote ambacho, kukushirikisha wewe na chochote, wa ana a'lamu, na hali ya kuwa mimi najua kwamba hapa nafanya makosa na kushirikisha hapa, kwa maana naswali hapa ili wale wanione kwa hapa namkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu naomba kinga kwa Allah, ewe Allah nikinge mimi na kukushirikisha wewe na chochote, na hali ya kuwa mimi ninajua, wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lamu, na nakuomba msamaha kwa dhambi ambalo sijui. Wewe unaona unafanya khairi, kumbe kuna muda mwingine unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi wanadamu tuna mapungufu. Kwa hiyo kuna muda namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe kwa madhambi ambayo wewe huyajui. Kisha akasema Sheikh rahmatullahi alayhi baada ya kumalizia mlango huu wa shirki, akasema al-kufru kufrani, ukafiri umegawanyika sehemu mbili. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, kufrun yukhriju min al-millah, kuna ukafiri wenye kutoa katika Uislamu. Yani kuna ukafiri ukiufanya basi wewe si Muislamu tena. Wa huwa khamsatu anwa'i, nao ni aina tano. Ukafiri ambao unamtoa Muislamu katika Uislamu wake akawa si Muislamu tena mpaka arejee kwenye Uislamu upya. Ukafiri huu umegawanyika sehemu tano. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, kufuru takdhibi, ukafiri wa kukadhibisha, kwa maana takdhibu alhaqi, kuikadhibisha haki ambayo imekujia. Imekuja watu na kulingania haki ukaikadhibisha wewe.
Kakataa haki kama vile ambavyo watu wamekataa haki kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakabakia na mila zao za wazazi wao ambazo walikuwa nazo tangia zamani. Wadalilu qawluhu ta'ala, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba bilhaqqi lamma ja'ahu, ni yupi mwenye dhulma kubwa kuliko yule ambaye ametunga kwa Allah subhanahu wa ta'ala uongo, au kadhaba bilhaqqi lamma ja'ahu, ameikataa ameikadhibisha haki wakati ilipomjia. Kwa jambo la kukataa na kukadhibisha haki, jambo hili linakuwa ni sababu ya mtu kukufuru. Ikawa mtu anaelezwa kuhusiana kwamba Uislamu ndio dini ya sawa na ndio dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, toka huu ni ukafiri, inaitwa ni kufuru takdhibi. Kisha Allah akasema, alaysa fi jahannama mathwa lilkafirin, je, haikuwa jahannam ndiyo mafikio ya makafiri? Hii aina ya kwanza. An-naw'u thani, aina ya pili, kufru al-iba wal-istikbar ma'a at-tasdiq, ukafiri wa kukataa na kufanya kibri pamoja na kukubali. Yani wakubali kwamba ndio sawa, lakini wafanya kibri na kukataa, ndio maana yake. Yani kufuru al-iba wal-istikbar ma'a at-tasdiq, ukafiri wa kukataa na kufanya kibri pamoja na kukubali. Yani kibri unachokifanya sio sababu ya ujinga wako, awajua kwamba kweli, lakini mimi napinga, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akiwanukuu watu wa Firaun na Firaun mwenyewe, wajahadu biha, wakapinga zile aya ambazo alikuja nazo Musa alayhi salam zenye kuonyesha kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, zikakubali nafsi zao kwa dhulma na kutoka ujuu tu. Kwa maana nafsi zao zilikubali, lakini ule upingaji ni wa dhulma na kutaka ukubwa. Kwa hiyo aina ya pili ni hii ambayo mtu anakuwa anajua kwamba hili ni kweli, lakini anakataa kwa kufanya kibri. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an anasema, wa idh qulna lil malaika usjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Na pindi tuliposema kuwaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, wakasujudu malaika wote, illa iblisa, isipokuwa Iblis, aba, alikataa, wastakbara, na akafanya kibri, wa kana minal kafirin, akawa miongoni mwa makafiri. An-naw'u thalith, aina ya tatu, kufru shakki wa huwa kufru dhanni. Kufru shakki wa huwa kufru dhanni. Anasema shekhe ni kufuru shakki, ukafiri wa kuwa na shaka. Wa huwa kufru dhanni, nao ni ukafiri wa dhana. Hii tabiri ya pili, kwa maana ukafiri wa dhana, Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi amekosoa, kwa sababu tofauti ya shaka na dhana katika lugha ya Kiarabu ipo. Anasema rahmatullahi alayhi, wa aqulu, na ninasema, la yanbaghi at-ta'biru bidhanni, haitakiwi kuielezea kufuru hii kwa neno dhana, lianna Allah subhanahu wa ta'ala qala an qaumin min almu'minin, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alisema kuzungumzia watu ambao ni waumini, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, ni wale ambao wanadhani, kwa maana dhana kama atavyoelezea mbele ni al-ihtimalu rajih, ni kule kutarajia kuliko kuna nguvu, kwa maana ni kama yakini kwa wale, yani wale ambao walikuwa na yakini ya kwamba wao watakutana na Mola wao. Waumini wanajua hilo. Kwa hiyo sio dhana hapa, kwa maana walikuwa na shaka kwamba tutakutana naye Allah au hatukutana naye Allah, la. Kwa hiyo neno dhanna na neno ashak kuna utofauti. Kisha akasema idh inna dhanna huwa al-ihtimalu ar-rajihu wash-shakku mustawa at-tarafaini. Anasema idh inna dhanna, ya kwamba dhana huwa al-ihtimalu ar-rajih, ni kule kutarajia au kutegemea kuliko kuna nguvu, kwa maana kuna hili na hili, lakini hili ndio la sawa.
Hiyo ndiyo dhana. Washaku, na shaka, mustawi tarafaini, ni kufanana ncha mbili, kuna hili na hili hapa. Sasa ni hivi au hivi, na shaka sio hili sio hili. Kwa hiyo kutumia neno dhana hapa, shaka anasema si sawa sawa. Kwa hiyo kufuru hii tuseme ni kufuru shaki, ni kufuru ya kuwa na shaka, kwa maana makusudio ni mtu anakuwa na shaka kwamba je, kuna kiyama hivi kweli tunasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutafufuliwa sisi? Ikiwa mtu ana shaka hii, basi anakufuru kwa hilo. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi, na akaingia katika bustani yake na hali ya kuwa yeye ni dhalimu katika nafsi yake, ameidhulumu nafsi yake. Qala, akasema, ma adhunnu an tabida hadhihi abada, mimi sidhani, na shaka mimi, antabida hadhihi abada, kwa maana ya kwamba sidhani mimi kwamba itakatika hii neema milele. Tazama bustani yangu nzuri yapendeza, hii ni neema toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nachokiamini hii itaendelea. Wama adhunnu sa'ata qa'ima, na mimi sidhani kwamba kiyama ni kusimama, nina shaka hakitokuwepo kiyama. Wala irditu ila rabbi, lakini kama kipo, kama kitakuwepo, kama nikarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nikarejea kwa Allah, kama kipo kwa kiyama, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitapata huku iliyokuwa bora kuliko hii bustani, tena munqalaba, yenye kubadilika badilika, yenye kupendeza. Qala lahu sahibuhu, akasema kumwambia yeye ndugu yake, wa huwa yuhawiruhu, hali ya kuwa anajadiliana naye, anamsimamishia hoja, kwa maana hayo maneno si maneno ya sawa. Anamwambia akafarta billadhi khalaqaka min turabin, je, unamkufuru yule ambaye amekuumba kutokana na udongo? Thumma min nutfa, kisha kutokana na tone la manii. Thumma sawaka rajula, kisha akakusawazisha hali ya kuwa ni mtu uliyekuwa sawa. Lakinahu wallahu rabbi, lakini yeye Allah ndiye Mola wangu, wala ushriku bi rabbi ahada, na mimi simshirikishi Mola wangu kwa chochote. Kwa hiyo hii aya kuhusiana na hawa watu wawili wenye mabustani, mmoja ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alineemesha bustani yake akawa na kheri, na yule ndugu yake ambaye ikawa kinyume na yeye, ilifika kipindi kwa ile neema aliyokuwa nayo akakufuru uwepo wa kiyama, anaona hakuna, hakiwezi kusimama, lakini kama kitatokea huko tutakuta hii kheri ipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yake akawa anamnasihi yeye na akawa anamrejesha, kwa maana hilo jambo si jambo la sawa sawa la kutoamini uwepo wa kiyama. Kiyama ni kipo, na ilmu ya kiyama ni lini ipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An-naw'u ar-rabi, wa aina ya nne, kufuru al-i'radi, kufuru ya kupinga. Tulizungumza katika utenguzi wa Uislamu al-i'rad an dinillah, tukasema al-i'rad imegawanyika sehemu mbili. Kuna kupinga kwa kiujumla mambo ya dini ya misingi wewe hutaki kusikia, alafu kuna kupinga kwa juzia, wanasema kupinga kwa baadhi ya mambo. Huyu wa pili asili yake si kafiri, hawezi kukufuru kwa hili, ila wanasema baadhi ya wanawachuoni inategemea yapi anayapinga. Kuna baadhi ya mambo japokuwa ni machache, akiyapinga basi mtu huyo pia anakufuru. Kama vile mtu akawa anapinga uwepo wa kiyama, anakubali, anaswali, mambo ya dini anafuata, lakini kiyama hapana, hakiwezi kuwepo. Japokuwa amepinga hili tu, anakufuru kwa hilo. Kwa hiyo miongoni mwa aina za ukafiri ni ukafiri wa kupinga na kupuuza, kufuru al-i'rad, ukafiri wa kupuuza. Ikawa mtu anapuuza mambo ya dini, hataki kuyasikia mambo ya misingi ya dini, anaelezwa hana muda nao, hataki kuyasoma wala kuyafanyia kazi. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah aliyakuwa mtukuka, walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, amma undhiru mu'ridun, kutokana na yale ambayo wameonywa nayo ni wenye kupuuza. Sababu ya kukufuru wao, yale ambayo wamewaidhiwa nayo wakaonywa nao, wao ni wenye kupuuza.
An-naw'u al-khamis, aina ya tano, kufuru nifaqi, ukafiri wa unafiki. Kufuru nifaqi, ukafiri wa unafiki, wafahamika huu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, dhalika biannahum amanu, hiyo ni kwa sababu wao wameamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru, fatubia ala qulubihim, pakapigwa mihuri juu ya mioyo yao, fahum la yafqahun, na wao hawajui. Kwa hiyo jambo la mtu anafanya nifaq, kwa maana yudhhiru alislam wa yubtilu alkufra, anadhihirisha Uislamu na anaficha ukafiri. Huu ni ukafiri, wala hausaidii kule kudhihirisha kwake. Kisha akasema an-naw'u thani min naw'i al-kufri, aina ya pili katika aina za ukafiri. Tumesema kuna ukafiri wenye kukutoa, alafu kuna aina ya pili ndio anasema wa huwa kufrun asgharu, nao ni ukafiri mdogo, la yukhriju min al-milla, haumtoi mtu katika Uislamu. Kufuru gani hiyo? Wa huwa kufuru ni'ma, nako ni kukufuru neema ambayo mtu amepewa, akaona wama utituhu illa min ilmi, mimi sijapewa ili isipokuwa kwa ilmu yangu. Shekhe, una mali, Allah amekuruzuku, ni neema hiyo. Neema tumepambana sisi sana, nyie wakati mnalala sisi tunapambana. Kwa hiyo kupambana kwako yani kila kitu sio kwamba Allah kanipa mimi, ni kupambana kwangu. Ile neema aliyokuwa nayo yeye anayekufuru, au muda mwingine anayekufuru neema kwa maana yeye haiegemezi neema ile kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoweza, kwa maana anaona jitihada yake, au pia kukufuru neema kwa maana kutoishukuru kwa namna yote ile, aidha kwa kuifanyia israfu, kwa kutojali, au kwa kutomwabudu vizuri yule ambaye amekupa hiyo neema, kama ilivyokuwa kwa watu wa Al-Makka Al-Mukarrama kipindi hicho Makuraishi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia wao kheri mbili, kheri ya chakula na kheri ya amani. Ndio maana Allah akawaambia ili muishukuru hii neema, faliyabudu rabb hadha albayt, basi muabudieni Mola wa nyumba hii, alladhi at'amahum min ju', ambaye yeye anawalisha wao kutokana na njaa, wa amanahum min khawf, na anawapa amani kutokana na hofu. Walikuwa na amani, walikuwa na chakula kingi, lakini wakakufuru. Sasa Allah anawapigia mfano, anasema wa daraba Allahu mathala, na amepiga Allah mfano qaryatan, wa kijiji, kanat aminatan, kilikuwa kina amani, mutmainna, chenye kutulizana, yatiha rizquha, kinaijia kijiji hicho riziki yake, raghada, hali ya kuwa ni kwa wepesi kabisa, kwa wingi inakuja riziki katika namna ya wepesi, min kulli makani, kutoka kila sehemu. Fakafarat bi an'umi llahi, wakakufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allahu, Allah akawaonjesha wao, akawavisha wao libasa aljui wal khawfi, vazi la njaa na hofu, bima kanu yasnaun, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja aliingia katika nyumba yake, akutana na kipande cha mkate kiko chini kuna mchanga, akakichukua akakifuta mchanga akakila. Akamwambia Mama Aisha radhiallahu anha, akaambia hii neema itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusipoitumia vizuri hii neema huenda isirejee tena mpaka kiyama. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepewa neema fulani, basi aitumie vizuri neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na pia arejeshe maegemezo ya neema ile kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili asikufuru ile neema. Kwa hiyo kukufuru neema kunazingatiwa ni kufrun duna kufrin, ni ukafiri mdogo. Wanasema wanawachuoni wakiwa wanaizungumzia huu ukafiri mdogo, wanasema huwa al-kufru al-amaliyu, nao ni ukafiri wa kimatendo. Wa huwa dhunubu allati waradat tasmiyatuha fil kitabi was sunnati kufra, nayo ni yale madhambi ambayo yamekuja lile jina lake au kuitwa kwake kwenye kitabu na sunna kwamba ni kufuru. Kisha akasema wa hiya la tasilu ila haddi al-kufri al-akbari, nako nayo hiyo nazo hizo hayo madhambi ni yale ambayo hayafikii kwenye mpaka wa ukafiri mkubwa. Mithlu, mfano kufuru ni'ma, kwa kufuru neema, wa qitalu almuslimi, na kumpiga muislamu, Au na kumuua Muislamu, walhalafu bighairi llah, na kuwapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yamekuja kama vile jina lake ni kufuru, lakini panakusudiwa ni kufuru, kufurun duna kufrin, kwa maana ni madhambi makubwa lakini hayamtoi mtu katika Uislamu. Na wanawachuoni katika haya wanatoa maelezo, sababu hapa kuna baadhi ya watu wanachanganya mambo. Zipo ahadithi zimekuja zikielezea kwa maana kwa jina la vile kufuru. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamechukua maadamu ni kufuru basi ni ukafiri moja kwa moja. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sibabul muslimi fusuqun, kumtukana muislamu ni ufasiki, wa qitaluhu kufrun, na kumpiga huyo muislamu ni ukafiri. Kwa hiyo ikaonekana mtu akiwa anawapiga Waislamu au Waislamu kwa Waislamu wanapigana, kuna watu wanaowakufurisha. Kwa nini? Wanasema waqitaluhu kufrun, lakini walmuradu bilkufri huna kufuru ni'mati al-ukhuwati al-imaniyya. Makusudio ukafiri hapa ni ukafiri wa ile neema ya udugu wa kiimani, mpaka mwapigana nyinyi, hii neema nyinyi mmeikufuru, lakini hapa hamjaukanusha ule uumini wenu. Na ndio maana utakuta Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anazungumza kuhusiana na waumini, anasema in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, katumia hivyo wa in ta'ifatani, na ikiwa makundi mawili minal mu'minina, ya waumini, iqtatalu, wamepigana. Kwa hiyo wanapigana, lakini Allah bado kawaita wa in ta'ifatani minal mu'minina, hakusema wa in ta'ifatani minal kuffar. Kwa hiyo inawezekana waumini wakapigana bali mpaka kuuana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawazingatia bado ni waumini, lakini katika madhambi makubwa. Katika vitu ambavyo vinatia nguvu pia, huenda mtu akamuua mtu kwa makusudi, akamuua muumini mwenzake. Katika sheria ya Kiislamu kuna kitu kinaitwa al-qisas, kwa maana wewe dola ipo, njoo huyu ndo kamua ndugu yako, nyinyi wana ndugu ndo kamsimamishia kisasi huyu. Wana ndugu pia wana haki kudai fidia, wakasema hataki kisasi ila tupatie milioni 10. Sasa anasema sisi tumemsamehe, lakini tupatie fidia hii. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bil ihsan. Faman ufiya lahu, basi kwa yule ambaye patasamehewa kwake yeye, min akhihi, kutoka ndugu yake, shay'un, chochote, ikawa kuna mtu amesamehewa, Allah akaweka udugu hapa, min akhihi, kwa maana japokuwa amemuua ndugu yako, wewe umeamua kumsamehe ataka fidia, bado pia ni ndugu yako. Allah anasema fattiba'un bil ma'rufi, basi pafuatiliwe kwa wema, wa adaun ilayhi bi ihsan, na patekelezwa kwake yeye kwa namna iliyokuwa nzuri. Kwa maana sio lazima usamehe ukikaa yule umemwona yule aliua ndugu yangu yule, maadamu umeona wewe asiuawe wataka fidia, basi jambo likishapita tayari jambo hilo linakuwa limepita. Kwa maana kwamba maadamu kashatekeleza ile ambalo umemwambia, kwa maana nataka milioni 10 ikaletwa, basi wewe tena udugu unaendelea na maisha yanaendelea. Kwa maana si kuonyesha vidole kwamba wewe muuaji upo, hatuonani saa hizi. Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo dalili zote hizi zaeleza ya kwamba huenda watu wakafanya baadhi ya mambo lakini akazingatiwa ni ukafiri mdogo. Kwa hiyo miongoni mwa ukafiri mdogo ni kukufuru neema. Miongoni mwa ukafiri mdogo ni mtu kumuua ndugu yake Muislamu. Miongoni mwa ukafiri mdogo, kwa maana mtu kwa hilo hawi kafiri isipokuwa katika madhambi makubwa. Yaani usije ukaona maadamu imeitwa shiriki ndogo au ukafiri mdogo ukahisi basi pia dhambi dogo. La, katika madhambi makubwa. Shiriki ndogo katika madhambi makubwa, ukafiri mdogo katika madhambi makubwa. Lakini haya mambo mawili hayamtoi mtu katika Uislamu.